Na sasa hivi yule ambaye ameingia studioni ni nani, bwana Ghost Mulee?
Turum, tum, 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 tum. Turum, tum, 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 turum. Turum, tum, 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 turum. Ezekiel Kemboi ambaye ni bingwa, tuseme ni king of steeplechase. Manake ile maji vile anairuka na the last world championship alinifurahisha sana kwa sababu hiyo mbio bado alikuwa analegalega pale nyuma, alafu sasa ile asema ngebe
Ngebe.
ndugu yangu,
Hapo ndo ulijua Kemboi ni nani.
hai world champion.
Mimi nakumbuka nilikuwa naona hiyo riadha na jamaa moja.
Yes.
Akasema jamaa alikuwa amekaa tu hapo nyuma. Akasema bwana, si huyu Kemboi afungiwe tu hii steeplechase aende nayo nyumbani. Kwa sababu ameshinda mara nyingi sana. Karibu sana bwana Kemboi.
Asante.
Mara yako ya kwanza kuzungumza na Gidi na Ghost hapa Radio Jambo, lakini nafikiri kwamba tumewahi kupigia simu siku moja.
Nafikiri tumeongea kwa simu mara mingi. Leo ndio tumekutana live live, lakini Ghost shachuane akiwa kandanda ya Kenya.
Miaka nyingi sana.
Kabla wachie Nyamweya ambaye Nyamweya sasa amemaliza mpira ya Kenya pia
Kemboi, usiseme hivyo tutashambuliwa.
iko na wenyewe.
Hali iko vipi lakini?
Maisha ya Eldoret ni mzuri. Eldoret ni mji mzuri, tuko na usalama. Japokuwa tu ni maestate fulani fulani, lakini kuinvest Eldoret ni mzuri, town mzuri, iko na watu wote kila kabila.
Hata nimeona weather pia ni nzuri sana.
Weather ni mzuri huku, hakuna El Nino, labda El Nino iko Nairobi na pahali pengine. Huku kwetu iko sawa. Yeah.
Sasa bwana Kemboi, hali ya riadha, wewe kibinafsi pamoja pia na labda Uasin Gishu kwa ujumla ama Rift Valley kwa ujumla, kwa sababu riadha tunajua ni ya Rift Valley, ukweli usemwe.
No, riadha sio Rift Valley. Riadha huwa ni mtu mwenyewe binafsi aanze mazoezi. Ukiangalia nchi zingine kama miji zingine Kenya, huwa ukienda huko Kisii kuna wakimbiaji, ukienda Central Kenya kuna wakimbiaji, ukienda Ukambani kuna wakimbiaji, ukienda Mombasa kuna wale wana swim, so yote ni sports. Ukienda Western kuna mpira, Nyanza kuna mpira. Nafikiria mbio huwa ni mtu binafsi mwenyewe, kwa sababu hata mandugu zetu wale wa kutoka Nyanza ama Western wanaweza kimbia short races kama 100 meters, 200 na watashinda, kwa sababu hiyo mwili inahitajika kwa sprints.
Oh, mwili kama ya jamaa kutoka pande hizo hiyo kwa na bona tu ng'ara katika hiyo mambo ya
No, ni ile serikali haijai kuchukua vijana kwa Western ama Nyanza wapelekwe kwa camp kama kule Europa ama kule South America, kule Jamaica wanaweza train vizuri, kwa sababu huwa short distance, I mean short races kama 100 na 200 inahitaji mwili kama yako na yako, kwa sababu hiyo ni sprint. Yeah.
Ni kweli kabisa. Ukiangalia mtu kama Dennis Oliech alikuwa na mbio sana, lakini alikuwa yeye ni mtu wa kabumbu. Kwa hivyo inategemea na ile body structure, na Western na Nyanza wanatoa hizo body za sprinters.
Yes, sprinters.
Okay, tukirudi kwako kwa steeplechase, bwana Kemboi, kuna mtu atawahi kushinda kwa steeplechase kweli? Tuseme tu kweli.
Nafikiria nimekimbia mwaka 15 kwa top 2.
Imagine.
Hiyo sio rahisi. Mpaka vijana amenipea jina baba yao.
Baba yao.
So nafikiria kuna vijana watakuja next year ama the other year. Tunaweza pata vijana. Ni ile tu ningependa kuhimiza vijana wakuwe na roho juu na waepukane sana na hizi maneno za madawa, kwa sababu hizo itakuja kutuharibia Kenya sana.
Kweli.
Hizo miaka zote nimeikimbia mimi. Nimetumia nguvu ya kimiet na chego, mnaelewa?
Hebu sema tena nguvu ya
Nguvu ya kimiet na chego.
Kimiet na Chego.
Kimiet ni ugali, chego ni mursik.
Oh.
Yes, na mazoezi mzuri.
Okay.
Weather ya huku kwetu ni mzuri. Ijapokuwa tu viwanja vyetu sio vizuri sana. Ningependa kuomba serikali ya kaunti washughulikie, waitengeneze viwanja kwa sababu hizo ndio inatufanya tung'are, kama vile tulikuwa juzi kule Beijing na kina Kipsang. Mimi nikiwa kama captain, hizo results zilikuwa vizuri sana. Ilikuwa rekodi kwa Kenya, hatujawahi kuwa namba moja duniani.
Kweli kweli.
Na mimi nilijaribu kuongea na watu wa kaunti watutengenezee viwanja kama hii ya 64 huwa inachukuanga wanasiasa na wanamichezo wote. Na pia ningeongezea kwa hiyo Eldoret iko na mitalanta mingi sana. Kuna mpira, kuna watu wa baiskeli, all sports. So ningependa county government, tulikuwa na mpira kitambo Eldoret, Rivatex, KCC, ilikuwa mingi sana. Sasa county wangeingilia hapo na serikali waanze ile inaitwa academies ya mpira. Tuko na vijana wadogo, hata ukiona venye kuna vijana wadogo wapelekwa academies kama kule Europe na US wanapelekwa academies wakiwa from 7 years. Hapa sasa wakipeleka tukuwa na footballers, hatutakuwa tunashangilia kama Arsenal, Chelsea, Man U, tutakuwa tunashangilia vijana wetu.
Kweli kweli.
Yeah.
Okay. Na kwa wanariadha chipukizi, kuna msikilizaji mmoja alitupigia simu Radio Jambo akatuambia eti wanariadha wengi maeneo haya ya bonde la Ufa ama Rift Valley hawataki kujihusisha na mambo mengine, for example, ama kuanzisha biashara ama ukulima ama mwingine ya kujikimu kimaisha, wanafanya tu mazoezi mazoezi. Hata yule ambaye labda hana ile talanta ya ukimbiaji anafanya mazoezi akitarajia kwamba siku moja atawahi kushinda chapaa.
Hana talanta.
Ujumbe gani ungependa kuwapatia? Kuna mwingine tuliambiwa ati amefanya mazoezi miaka 10 na the mbio ambaye amewahi kukimbia peke yake ni Cat Marathon, alikuwa namba 49 jameni.
First, na alikuwa number 49.
Ujumbe wangu ningependa kusema mazoezi huwa ni mtu mwenyewe binafsi. Mbio ni mtu binafsi, sio kama mpira, kwa sababu mpira mko watu 11. Mpira mnaweza cheza mpaka dakika 91, ile inaitanga dakika za Wenger na Ferguson, ile extra time, mnaangukia penalty, mnachukua World Cup. Lakini kama ni marathon, kama ni 42 kilometers, ni wewe peke yako, coach yuko hapo kando anakuambia chikaza tu, lakini so mbio ni wewe mwenyewe binafsi uamue unataka nini kwa maisha yako. Yeah.
Okay, kwa hivyo ni bidii yako, lakini pia si wajihusishe na mambo mengine, hata kama ni ukulima.
Ni bidii yako.
Sasa imagine umeacha labda mama ndiye analima, wewe umeenda kukimbia, unakimbia na hata hujai kushinda riadha.
Hapo nitakujibu. Saa hizi ukienda Kisumu, Kakamega, Bungoma, utapata wanakimbia ama wanacheza mpira.
Kuna baadhi ya wale wanacheza mpira na
Yes, sawa. Ukienda kule South America, kule Jamaica ama Bahamas, utapata wanakimbia marathon ama sprints.
Prince.
Sprint.
Basi hiyo ndio nasema Eldoret, kila mtu anaona ni mkimbiaji na kila mtu anajaribu maisha yake. So ukienda Nyanza, watu wakimbie tu,
Kwa hivyo watu wakimbie tu, hata kama shamba inabaki hapo, watu wakimbie.
watalima baadaye.
Okay, haya, tukirudi kwako, ni mbio gani unatarajia kukimbia next sasa?
Nafikiria next year nitakimbia Olympics Rio. Hiyo itakuwa Olympic yangu ya nne.
Fourth Olympic.
Imagine that's 16 years.
Yes, hiyo ni mwaka mingi sana.
16 years.
16 years, na nafikiria hii kukimbia inasaidia mtu anakuwa kijana.
Bado uko fresh.
Kwa sababu saa hii niko kijana mdogo, saa hii nasarudi primary. Ile tu nywele imekuwa white kama ghost, lakini hii tutapiga rangi.
Kwa hivyo mwaka ujao bado uko mbioni. Any plans ya kuretire?
Yeah, after hiyo nafikiria kuretire, lakini nikishinda nitaendelea.
Baada ya Rio. Kwa hivyo inategemea.
Nategemea.
Okay.
Na labda mwanariadha gani, Ezekiel Kemboi, wewe unajua kwamba huyu ni shupavu ambaye anakupatia maybe wasiwasi kwa steeplechase, alafu na mgani in general unasema this I like this athlete?
Ambaye amekuwa
Nafikiria hawa vijana wetu wawili, Jairus Birech na Conseslus Kipruto, ni vijana wazuri. Nimejaribu kuongea nao kwa sababu tumekuwa nao for the last 2-3 years. Nimewaongelesha jinsi ya ku stay fit na kukimbia kwa muda. Nimeelezea wasikuwe na tamaa kwa mbio, wasikimbie mbio zote, wakuwe na selected races na hapo watang'aa kama mimi.
Na nani ambaye unamuhisi katika dunia katika athletics? Nilikuwa na Usain Bolt ni rafiki yako.
Usain Bolt rafiki yangu, Mobara rafiki yangu, Wilson Kipsang rafiki yangu, wakimbiaji wote ni marafiki yangu. Mimi kama Kemboi sina ile ya kusema huyu ni rafiki yangu sana, bana. So long as you are sportsman, sportswoman, wewe ndio rafiki yangu na wewe ndio role model.
Okay.
Na kuna wakati wanariadha wa Ethiopia walikuwa wanawapatia upinzani sana, bado ipo ama imerudi chini, na ni kwa nini?
Bado hivyo, kwa sababu ukiona masesa ya Ethiopia huwa wakiwa kwa camps zao, national camps, huwa hawakubali watu wa press kuingia kuchukua video ama kuchukua zile movies wakikimbia, lakini state za Kenya Kila mtu anaingia, unachukua picha, selfie, kila kitu. So yeah, so hiyo ndio huwa inafanya Ethiopia wanakuwa na tactics zao.
Mpaka selfie.
Kwa hivyo wanaficha tactics.
Wanaficha tactics, lakini Kenya kila mtu tunaambia ingia kiwanja, chukua picha. Yeah.
Ujumbe ambao ungependa kupatia Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Athletics Kenya.
Ujumbe ningependa kuwa Uhuru rafiki yangu sana. David rafiki yangu sana. Mimi ni mtu wa watu wote, nyinyi ni marafiki yangu. Ujumbe kwa serikali, Kenya tunajulikana kwa vitu viwili, moja ni riadha na moja ni wanyama. So ningependa serikali washughulikie sana viwanja za mazoezi za sports zote, mpira, rugby, game zote vile waliandika kwa manifesto yao ya Jubilee, watakuwa na viwanja. Nafikiria kupigia hati sasa hakuna kiwanja hata moja imetengenezwa, na siasa tunaelekea next year na watakuja the same same issue ya kusema tutajengea. So ujumbe wangu mkienda Nairobi iwafikie leo, waseme wanariadha wanasema vile viwanja mlisema itakuwa, tuongoje ama tutumie tufanyie mazoezi kule msituni.
Okay. Hiyo ni jumbe ambayo nafikiri kwamba imewafikia viongozi kwa sababu wanatusikiza, kwa sababu tunapeperusha vipindi vyetu kote nchini Kenya, na najua kwamba kule State House kuna jamaa ambaye anatusikiza na anaandika chini aweze kueleza rais. Kemboi anauliza vile viwanja ambavyo mlitupromise viko wapi? Okay, haya basi, mambo maneno ya mwisho.
Timu gani una support, Kemboi? Najua unapenda mpira pia.
Saa hizi tuko najua, ningependa kusema huwa mimi wakianzanga mbio huwa sikangi mbele, nakaanga hapo nyuma na ikielekea kuisha ndio tunawapatia. So Mourinho kachukua kombe na ligi moja.
Ngebe.
Chelsea. Hey.
Na kwa Kenya nashabikia serikali.
Yes. Gor Mahia.
Kogalo.
Haya, Ingwe
Ingwe.
na timu yangu ya Nairobi inaitwa Mathare.
Mathare United.
Oh, Mathare United. Timu tatu eh?
Mathare timu tatu.
Okay.
Haya basi. Pongezi sana Bwana Kemboi, tumeshukuru sana kufika hapa Radio Jambo kuzungumza na wanajambo, na nafikiri kwamba wakati mwingine ukifika Nairobi pia njoo studioni ili tuweze kuzungumza hata zaidi pale Nairobi.
Sasa nafikiria mkinialika barua ifike kwa ofisi yangu
Na ipigwe signature.
ya MD habari ya MD.
Haya basi. Asante sana Bwana Kemboi.